Ujauzito ni safari ya matumaini, furaha na mabadiliko. Ni kipindi ambacho kila mama anatarajia mwisho wa safari hii ashike kiumbe kipya mikononi mwake. Hata hivyo, safari hii si mara zote huwa rahisi. Kwa baadhi ya wanawake, changamoto hutokea. Zinaweza kuja ghafla, na mojawapo ni presha ya mimba au kitaalam preeclampsia. Leo tunaanza kwa kusikia sauti za wananchi, wale wanaoishi karibu na changamoto hii, wanaoona, kusikia na kushuhudia matukio katika jamii. Wanatuambia wao wanajua nini kuhusu presha ya mimba na wanaitazama kwa mtazamo gani.
Mara nyingi wanasema mwanamke mwenye ujauzito akiwa na msongo wa mawazo huwa yeye inampelekea. Lakini kwa wakati huu sio mama mjamzito tu, kuna asilimia kubwa ya wanawake ambao wana hizo pressure, miguu inajaa kiasi kwamba ukimbonyeza hivi unakuta panabonyea, alafu baadaye panapanda taratibu. Sasa sijajua ni hivi vyakula tunavyokula au ndo huo msongo wa mawazo kutokana na maisha. Yaani hiyo changamoto ndo bado sijaijua, lakini sio kwa wajawazito tu, mpaka kwa utakuta wengine wasichana kabisa bado wadogo, lakini wana hizo shida.
Mtu mjamzito na si inakuwaga ni nini? Mimi naona kuna wengine wanakuta wavimbi miguu, kuna wengine asilimia kubwa unakuta ndio miguu. Unakuta wakiwa mjamzito inapofikia tarehe za mwishoni mwishoni huko unakuta mimba nani miguu inakuwa imevimba, lakini mwanzoni mwanzoni unaweza ukakuta miguu hauwezi ukaiona imevimba. Sasa mpaka sasa sielewage inakuwa ni kitu gani. Mimi najua labda ndio mfumo wenyewe unakuwaga hivyo. Mimi niliona ni kama kawaida hivi, maana sikutaka hata kujaribu kufuatilia nifanye uchunguzi kwamba ni kitu gani kinafanya mtu akiwa mjamzito miguu inakuwa imevimba. Maana mara nyingi naona wanawake wengi nikiwaga nawaona naona labda ni kawaida kwa wanawake wote, lakini kufanya uchunguzi sijawahi.
Presha ya mimba kiukweli sijui sana, sina uzoefu wa kujua presha ya mimba ikoje. Mama mjamzito kuvimba miguu, kuna aina nyingi ya kuvimba miguu. Pengine yeye ni mwili wake, ni umbo lake alivyo. Mtu anaweza akawa ana umbo la kuvimba, yaani kuna mtu mwingine ananenepa hadi na yeye anavimba. Kwa hiyo ni ngumu kujua huyu ana presha ya mimba au hana presha, kwa sababu yeye unakuta ni the way ndivyo alivyo. Yaani unaweza kukuta mtu ndivyo alivyo. Ukiona mwanamke amevimba miguu, hatua ninayochukua kwa haraka haraka, labda asivae viatu, awe labda na kanda mbili, yani asivae viatu vile vya kumbana zaidi. Yani avae viatu ambavyo vinampa unafuu wa kuvimbisha miguu zaidi au wa kutembea, au kumpeleka hospitali ili kumpata dokta aelezee vizuri kwamba kwa nini mke wangu labda amevimba miguu. Anaweza akatoa utatuzi ule wa kwamba kwa sababu gani anavimba miguu. Wito naotoa kwa jamii kwamba ukishaona mwanamke mjamzito amevimba miguu, basi ampeleke hospitali mara moja au kituo cha afya chochote, amuone dokta, basi ili dokta amwelezee, amsaidie kwamba huyu mama anatakiwa awe apitie njia gani au jinsi gani ya kutatua tatizo lake.
Ya mimba au kifafa cha mimba naelewa ni kwamba kwanza chanzo chake ni mtu kuwa na stresi na wasiwasi kuhusu maisha ya kesho, kwamba nimebeba mimba na hali ya maisha ilivyobadilika itakuwaje. Kwa hiyo inamfanya mtu moyo wake kwenda mbio, unaona, kupata magonjwa mbalimbali ambayo chanzo chake ni kwamba ubongo unakuwa haujawa settled. Lakini hii yote inasababishwa na kwamba wababa walio wengi wamejisahau katika wajibu wao, hasa hasa kipindi ambacho mama anakuwa ni mjamzito, anahitaji ukaribu wa hali ya juu sana. Lakini wababa ndo muda ambao anaona kwamba hawe mbali naye, hamwache awe katika hayo mahangaiko peke yake, unaona, ndo inampelekea mama kuwa na pressure mpaka anapata kifafa cha mimba. Ya mimba dalili ni kwamba ni msongo wa mawazo, unaona, halafu moyo kwenda mbio, unaona, kichwa kuuma, baadaye utaona miguu imevimba, unaona.
Haya ni maoni ya wananchi, lakini ili kufahamu kwa undani zaidi, tunakutana na mtaalam wa afya ya uzazi.
Daktari anatupa picha sahihi ya preeclampsia au presha ya mimba, dalili zake na kwa namna gani inaweza kudhibitiwa ili kulinda maisha ya mama na mtoto.
Preeclampsia kama nilivyoeleza ni tatizo ambalo linapata kina mama na hasa walio wengi. Na nimeona kwamba wamesema kwa wajawazito, tungesema preeclampsia ni nini bila kutaja mjamzito tutakuwa tuna maana sana tu. Lakini kimsingi ni kwamba wamama wajawazito karibia walio wengi wanapata shida ya preeclampsia. Preeclampsia ni wakati mama ni mjamzito anakuwa na pressure inapanda kule juu. Unajua pressure ni shinikizo la damu kwa Kiswahili. Kwa hiyo inapanda kuliko kawaida. Unaweza kukuta kila mtu ana pressure yake, lakini kawaida inaanzia 120, inaanzia 90 kwa 60 mpaka 120 kwa 90. Sasa tofauti hapo maana yake itakuwa imepanda huku kwingine inakuwa imeshuka. Sasa preeclampsia maana yake pressure inapanda, inakuwa juu. Na pamoja na pressure kwamba mama kwanza awe mjamzito, ndio tunaita preeclampsia. Ya pili inabidi sasa apate shinikizo la damu lipate juu. La tatu ni kwamba mama anakuwa na dalili ya kuvimba miguu. Na miguu inaongezeka na uzito unaongezeka haraka haraka. Kwa hiyo tunasema ni preeclampsia. Lakini vile vile tujue kwamba kusema kwamba ni preeclampsia, kwanza tuwe tumejua kwamba huyu mama kabla hajakuwa mjamzito alikuwa hana pressure. Sasa kuna watu wengine wana pressure kabla hajakuwa mjamzito. Kama hakuwa mjamzito akaja pressure ya ujauzito, na tunasema inatokea wakati mama ana ujauzito wa wiki 20. Ni pregnancy induced hypertension, kwamba ni shinikizo la damu lililosababishwa na ujauzito. Lakini lazima awe na hiyo mimba imefikia wiki 20. Sisi mimba tunahesabu kwa wiki, lakini vile vile tunasema mimba tunagawanya katika vipindi vitatu kwa miezi mitatu mitatu. Kuna miezi mitatu ya mwanzoni, kuna miezi mitatu ya pili na miezi mitatu ya mwishoni. Lakini hivyo sisi tunaona kwenye wiki. Sasa tunasema mama atakuwa na eclampsia au ambaye preeclampsia ambaye inaingia kwenye eclampsia akiwa na wiki 20 na ni mjamzito na ana hizo dalili ambazo anakuwa na mimba, shinikizo la damu linakuwa juu, alafu na miguu inavimba. Lakini vile vile mama anaweza kuwa na dalili nyingine zinazojumuishwa pale kwamba mama ataona maruwe maruwe hivi. Naona kama vitu vina, yani kama ni mtu anakuona wawili. Unaona vile vile atakuwa na maumivu kwenye chembe moyo, wanaita chembe moyo. Kwa hiyo akiwa na hivyo, ukapima na pressure iko juu. Alafu vile vile kwa sababu ya kubadilika, mama akishapata ujauzito kuna vitu vinaitwa vichocheo. Vichocheo ni hormones. Zile hormones zinafanya mama awe na mabadiliko mengi. Kwa hiyo mwili utakuwa umejaa maji kwa sababu kuna madini mengine kama calcium yanazuia maji yasitoke, yasichuje kwenye figo. Kwa hiyo ndio maana mwili unajaa, ndio maana apata miguu inavimba. Kwa hiyo sasa utapima mkojo kuangalia, je, huu mkojo inapitisha protein? Sasa ukikutana na protein 2, 3 na pressure iko juu na amevimba miguu na ni mjamzito zaidi ya wiki 20 na anaona maruweruwe vitu viwili viwili na ana dalili za chembe moyo, huyo tunaita ni preeclampsia. Sasa preeclampsia inaweza zikatokea mara mbili. Kuna preeclampsia na severe preeclampsia. Sasa severe preeclampsia ni hizo dalili pale anaona maruweruwe alafu anaona na hii chembe moyo inauma. Sasa baada ya hapo kama hajasaidiwa huko katikati ndiye anaweza kuingia kwenye eclampsia. Sasa eclampsia tunaita ni kizazi, ni kifafa cha uzazi. Zamani kwa nasema ni kifafa cha mimba, lakini siku hizi tunasema ni kifafa cha uzazi kwa sababu mama anaweza kupata hicho kifafa wakati ni mjamzito au amejifungua mpaka zipite siku 42. Anaweza kuvimba miguu lakini asipate hiyo nani preeclampsia au siwe preeclampsia. Nimesema kwamba kwa nini mwili unabadilika? Kwanza kwa sababu ya vichocheo. Kuna homoni moja inaitwa progesterone inafanya maji yasitoke kwa wingi mwilini. Lakini vile vile tunasema kuna madini ya calcium yale, madini ya chumvi yale hayachujwi. Kuna sababu moja nyingine za kitaalamu nikieleza wengine hawezi kuelewa vizuri kwamba yale madini yakiwepo yanaliteni chumvi. Yaani kwa mfano ukiweka chumvi, ukaweka na kiazi, ukaweka na maji, yale maji yatavutwa kuja kwenye chumvi. Osmosis hiyo ya zamani ya form 2 nafikiri. Kwa hiyo maana yake chumvi ina kawaida kuvuta maji. Sasa yale maji kuvimba kwa miguu, maana yake yale maji yamevutwa, yamezuiliwa asitoke, kwa hiyo yanabaki kwenye mzunguko wa damu. Sasa mwisho wa siku mzunguko wa damu unalemewa.
Kwa ile maji anatafuta sehemu ya kutokea, kwa anakuta anakuja huku kwenye nyama. Kwa ile maji si kwamba yametoka huko tu, yametoka mwilini yakaja mwisho akaja kwenye nyama. Sasa unaweza kukuta miguu imevimba, amevimba hadi mgongo, mwili mzima. Kuna wengine vimba mpaka usoni. Kwa hiyo si lazima mtu aliyevimba miguu kwamba ana preeclampsia, hapana. Ni kwa sababu ya hayo mabadiliko, ni pamoja na hayo madini ya chumvi ambayo yanasababisha hiyo. Na moja vile niseme na umri. Umri mdogo unachangia. Hawa watoto wengine wanakutana wanapata mimba bado wadogo, miaka 10 na 10 na 14, 15, 10 na ngapi, wale wako kwenye hatari ya kupata preeclampsia. Na ni wengi wanaopata hiyo sasa preeclampsia na eclampsia. Kitaalamu tunashauri hivi, yani binti wote ambao wamefikia ukubwa, yani ni bora wakaanza kujiandaa kuja kuwa wazazi. Yaani mtu asijiandae kwa sababu amepata mimba tufanye tumwandae wakati hajapata mimba ili akija kupata mimba awe mzazi bora. Yaani uzazi usije ukaleta shida. Sasa unakuta actually tunasema kwanza kwa kawaida mama hataki kuwa mjamzito wakati ana upungufu wa damu. Lakini unakuta mama wengi anakuja na upungufu wa damu kwa sababu ya maandalizi haikuwa sahihi. Alipata ujauzito akiwa na upungufu wa damu. Sasa kadri mtoto anavyokuwa tumboni anahitaji damu ya mama. Na tujue kwamba maisha ya mtoto yanamtegemea mama. 100% anamtegemea mama. Chakula, hewa, kila kitu kinafika ndani ya mama. Mpaka atakapotoka ndo ataanza kujitegemea kwa kupumua, lakini ataenda kuishi kwa maisha ya mama kwa sababu ataenda kunyonya. Kwa hiyo sasa maandalizi yafanyike mapema. Nafikiri tuwe tunatoa elimu kwenye shule huko na huko kwingine kwamba wamama ambao wamefikia kwenye umri wa kupata ujauzito wajiandae ili wakija kupata ujauzito wasiwe na shida. Ni kuhakikisha afya ni bora. Afya bora hakikisha kwamba yani kila kitu kimekaa vizuri kule mwilini. Vichocheo vimekaa vizuri, madini yamekaa vizuri, homoni zimekaa vizuri, kila kitu vizuri. Ukuta mwingine apata shida wakati ana shida huku mwanzoni sasa. Kitu cha kwanza, mama mwenye eclampsia au severe preeclampsia, kwa level yetu hospitali ya mkoa tunamlaza wodini. Tunamlaza wodini, anakuwa kwenye uchunguzi wa madaktari kwa karibu. Na cha msingi ni kushusha pressure. Tunampa dawa za kushusha pressure na kuendelea kuangalia uhai wa mtoto. Na tukumbuke mara nyingi nilivyosema, ile kondo la nyuma likishatolewa, ile hatari ya mama kupata kuendelea na kupata hizo pressure na kupata eclampsia inapungua. Kwa hiyo sisi tunaweka wodini. Sasa kuna wengine wanakuta pressure zao zinaenda, tunajaribu kuwasaidia pressure zishuke, lakini ikifika umri wa mimba tukajua huyu mtoto anaweza kuzaliwa asipate shida, tunamzalisha yule mama. Kwa hiyo riski zile zinapungua na zinaisha. Na hiyo moja. Pili, anaweza kuwa na preeclampsia au severe preeclampsia na ana pressure iko juu. Sasa huyu mama akajifungua hayuko salama bado. Kwa sababu nimesema mama atakuwa salama baada ya kujifungua zikipita siku 40 mpaka 42. Na hiyo inamfanya mama tuendelee kumwangalia kwa karibu. Mama akijifungua baada ya wiki moja tumuone, baada ya wiki mbili tumuone, siku 28 tumuone. Basi siku 30 mpaka 40 mama tunajua kwamba yuko salama. Na hiyo moja. Pili, asipoangalia kwa karibu anaweza kupitiliza sasa, akawa na shinikizo la damu la juu, akawa na pressure. Kwa hiyo preeclampsia au eclampsia hizo ambazo zimesababisha pressure kuwa juu, mama akijifungua na hatari ya kuendelea kuwa na pressure, akawa ni mgonjwa wa pressure. Sasa tunasema mama akipata preeclampsia kwa mimba ya kwanza au ikapata eclampsia yenyewe, mimba ya pili tutegemea atapata, yuko kwenye hatari ya kupata eclampsia. Kwa hiyo kama alipata eclampsia ya mwanzoni, kama mama atakumbuka, anapokuja kliniki ni kumwangalia kwa macho mawili mawili, kwa sababu yuko kwenye hatari ya kupata hiyo.
Haya ni maelezo ya kitaalamu yanayoonyesha kwamba preeclampsia si jambo la kupuuzwa. Ina dalili, ina hatua na ina madhara ikiwa haitasimamiwa mapema. Lakini pia ina suluhu kwa ufuatiliaji, vipimo na huduma sahihi ya afya. Mtazamaji, sasa tuwasikilize wanawake ambao wamepitia hali hii wenyewe. Wanatueleza hali ilivyokuwa, dalili zake na ni nini hasa walikifanya ili kuhakikisha wanapambana na hali hiyo.
Mimi ni mama wa watoto wanne ambao wote walizaliwa kabla ya wakati, wanaitwa watoto njiti. Na sababu ya watoto wote wanne kuzaliwa kabla ya wakati ni kwa sababu ya presha ya mimba. Ni presha ambayo inakupata ukiwa mjamzito peke yake.
Niligundulikaje kama na presha mimba? Ilianza kutokea kwenye mimba ya kwanza nikiwa mjamzito wa wiki 30 kuelekea 31, ni miezi 8. Kawaida kama ilivyo kawaida, unakwenda hospitali, kliniki kama kawaida. Nikiwa nimeenda kliniki katika ratiba ya kawaida kabisa, sijisikii maumivu, sijisikii shida yoyote. Nikiwa kwa daktari hospitali ambayo nilikuwa nafanyia kliniki, unamuona daktari baada ya kupita kwa nesi. Nikafanyia baadhi ya vipimo kupita kwa nesi. Nesi akagundua kitu, akaniuliza maswali mengi isivyo kawaida. Kama binadamu nikapata wasiwasi kidogo, mbona leo naulizwa maswali mengi isivyo kawaida? Akaniambia hebu ingia kwa daktari. Kwa hiyo ilibidi aombe niingie kwa daktari kabla ya wakati wangu, kwa maana ya foleni yangu. Nikabaki pia na maswali mengi, kwa nini nakuwa kama napata treatment ya tofauti. Niligundua baada ya kuingia chumba cha daktari, daktari naye akaongeza maswali mengi. Baada ya kumjibu maswali yote ndo akanifahamisha kwamba nina dalili za presha ya mimba, kwa sababu tayari presha yangu inaonekana ikiwa juu, lakini kwenye mkojo kunaonekana kuna protini. Hizo ni lugha za kitaalamu, madaktari wanazielezea vizuri zaidi. Lakini alianza kuniuliza maswali mengi kama nasikia maumivu ya kichwa, kama napata kiungulia kikali na maswali kama hayo. Na mimi nilikuwa tayari nishaanza kupata kiungulia kikali, lakini nilikuwa nadhania ni kawaida ukiwa mjamzito. Ukiwa mjamzito unasikia vitu vingi sana mtaani. Kiungulia ni kawaida, mtoto si utajifungua na nywele nyingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sikuona kama kiungulia ni shida, kumbe tayari ilikuwa ni tatizo ambalo ninalo na sijijui. Kwa hiyo baada ya pale ilibidi wanilaze kwa siku 4. Ilivyofika siku ya 4 wakajitahidi kupunguza pressure, lakini ikaonekana kwamba haiwezekani tena ile pressure kuendelea kushuka. Badala yake wakashauriana na mimi pamoja na jopo la madaktari kwamba tufanye emergency surgery. Kwa hiyo nikajifungua kwa caesar section. Nikapata mtoto wangu wa kike, lakini alizaliwa na wiki 31 na kama siku 3 kama sio 4, akiwa na kilo 1 na gramu 800. Namshukuru sana Mungu, sasa hivi huyo binti ana miaka 17. Ukimwona sasa hivi huwezi kudhania kama alizaliwa kabla ya wakati, ila tulifuata masharti namna ambavyo alitakiwa kufanya, kumwangalia. Moja wapo kitu ambacho ilikuwa ni changamoto ni kwamba unaruhusiwa kutoka hospitali kwa sababu mtoto alizaliwa na wanasema under base weight, yani uzito ambao sio unaotakiwa kwa mtoto. Mtoto anatakiwa akizaliwa uzito wa kawaida ni kilo 2.5. Yeye alizaliwa na kilo 1 na gramu 800. Kwa hiyo kuna zile sindano za mwanzoni ambazo watoto huwa wanachoma za kinga, yeye hakuchomwa hata moja. Kwa nini? Kwa sababu anatakiwa achomwe akiwa na uzito sahihi. Kwa hiyo tukaruhusiwa nyumbani kwa masharti mengi sana, mojawapo ikiwemo mtoto asipakatwe na watu wengi, tuchague baadhi ya watu kwenye familia ndo wamshike mtoto, lakini wageni na wanakuja kuona mtoto wasimshike mtoto. Sasa kwenye tamaduni zetu za Kiafrika, Kitanzania, hilo sio jambo ambalo limezoeleka. Mtu anakuja kumuona mtoto na akitarajia atapewa amshike. Ukimwambia ashikwi, ilikuwa inaleta changamoto kubwa sana, lakini ulikuwa unatamani watu wasije kumuona na mambo mengi kama hayo. Namshukuru sana Mungu, tulifanikiwa, akakua na akaendelea vizuri. Baada ya miaka 4 mbele nikapata ujauzito mwingine, mtoto wa pili. Nikiwa na wiki 19 kuelekea wiki ya 20 nikaanza kupata tatizo lile lile kama la mimba ya kwanza, kwa maana pressure mimba ikarudia tena. Nikarudi kwa madaktari wakajaribu kuifuatilia, nikapewa bed rest kwa maana ya mapumziko, nikakatazwa nisifanye kazi yoyote hata kufagia.
Nilijifungua mtoto wangu nikiwa na mimba ya miezi 7 na alitoka akiwa na uzito wa kilo 1. Kwa nini nilijifungua mtoto njiti? Ni kwa sababu nilikuwa na presha ya mimba, na presha hiyo ya mimba ilikuwa imeonyesha au imetoa dalili za kifafa cha mimba ambazo ni dalili hatari sana kwa mama mjamzito, lakini pia kwa mtoto. Na dalili nilizokuwa nazo, nilikuwa nina presha kubwa. Presha ilikuwa inakuwa kubwa, inaenda mpaka 230, 180, 190. Yani ilikuwa ishuki mpaka kuja kwenye normal pressure. Ilikuwa muda wote iko juu. Na nilikuwa nimevimba uso, nimevimba mikono, nimevimba miguu. Yani mguuni ulikuwa ukinibonyeza hivi, mtu akinibonyeza akatoa kidole na bakia na shimo. Ninaanza kuwa mama, yani ujauzito wangu wa kwanza na kuja kukutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa ni experience ngumu sana na ilikuwa haizoeleki. Yani nilijikuta kwamba nimeanza kuwa mama kwa experience ambayo ni ngumu na ni nzito, kwa sababu ukijifungua mtoto njiti, watoto njiti wanahitaji sana uangalizi wa karibu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni experience ngumu kidogo kwa kweli. Na baada ya kugundulika kwamba nina kifafa cha mimba, hatua niliyochukua, nilianza matibabu. Nilikuwa nikienda kliniki napewa dawa za pressure ili kuweza kunisaidia kuregulate pressure isiendelee kushuti kuwa kubwa. Nashukuru Mungu nikajifungua mtoto wangu akiwa salama, alikuwa ni mdogo sana, lakini Kile kitendo cha kuona kwamba nimeweza kupata mtoto wangu kilikuwa ni kitendo cha faraja sana.
Haya ni maisha halisi, ni picha ya kile kinachoweza kutokea kwa mama yoyote mjamzito. Ushuhuda huu unatukumbusha kuwa kila dalili ina uzito na hatua ndogo za uangalizi zinaweza kuleta tofauti kubwa kati ya hatari na salama. Sasa ni upi wito wa watu hawa ili kuhakikisha jamii inachukua hatua stahiki?
Tunaweza tukasema ni presha ya mimba, kumbe kuna tatizo lingine ambalo limeanza kujitokeza taratibu taratibu. Kwa maana hiyo anapoenda hospitali akapata vipimo ndo atajua shida ni nini.
Hapo kama mimi kutokana na uzoefu wangu nitamshauri aende hospitali, aanze vipimo vya hali kwanza, halafu atapata manesi wataweza kumshauri kutokana na hiyo hali, na wao wenyewe nadhani wana mamlaka ya kumtafuta yule baba muhusika wakamkanseli kwamba kuna umuhimu wa kuwa karibu na mke wake kipindi hicho, kwamba lile tatizo si ugonjwa, unaona, ila lina chanzo. Kwa hiyo inabidi wafarijiane, wawe na mipango ya pamoja kuhusu kesho, mambo yanakuwa mazuri.
Na wito wangu kwa mama wajawazito, mama yoyote unayenisikiliza, unapoona umeshabeba ujauzito, jitahidi kwenda kliniki. Wamama tupende kwenda kliniki. Mimi kama isingekuwa kwenda kliniki mara kwa mara, nisingejua kwamba nina pressure, lakini pia ingepelekea labda kupata matatizo mengine ambayo niliyadhibiti. Kwa hiyo tunapoona tuna ujauzito, tujitahidi kwenda kliniki kwa wakati, tujitahidi kuhudhuria kliniki mara kwa mara. Lakini unapoona kwamba una dalili ambazo hauzielewi, una dalili ambazo zinakupa mashaka, muone daktari wa wanawake na utapata msaada.
Presha ya mimba ipo na inawasumbua wanawake wengi sana. Natamani hii elimu iwafikie watu wengi ili isiwe shida, kwa sababu hata mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa sielewi. Nimezaliwa kwetu kuna historia ya presha, sijai kuumwa presha kabla maisha yangu yote mpaka nakuwa mjamzito. Kwa hiyo nilikuwa naona ni kitu ambacho kinaonekana sio cha kawaida. Na nakumbuka hata kwenye jamii, kwa maana ya familia, ndugu, ulikuwa ukiwaeleza wanapeleka kwenye imani potofu kwamba inaweza isiwe sio kitu cha kawaida, labda kuna mtu amekufanyia kitu kibaya na vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia huu ni ugonjwa upo, madaktari wanafahamu na kuna namna ya kuweza kumsaidia mama anapopatwa na shida kama hii kukaa sawa sawa.
Sisi tunashauri mtu aanze kliniki mara patapo mimba. Kama amepata mimba leo, aanze kliniki leo. Sio mwingine anakuja kliniki mimba ina wiki 20, mwingine anakuja kabisa hajaenda hata kliniki hata moja. Sasa huwezi kujua yaani katikati amepitia nini. Unaona? Na hatari ziko nyingi. Nimezungumzia hatari kwamba eclampsia inaweza kuishia kwenye severe eclampsia au ikaishia kwenye eclampsia yenyewe. Lakini tujue wakati mama anapopata shinikizo la damu la juu, ni hatari sana kwa mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa maana yake yule mtoto anashindwa kupata lishe, kwa sababu mtoto analishwa kupitia damu ya mama ambazo hazikutani na kitu. Sasa kama shinikizo ni kubwa, ina maana kule shida kwa mtoto hapati chakula cha kutosha. Kwa hiyo mtoto anaweza akazaliwa kabla muda wake, anaweza kafia tumboni, au anaweza kondo la nyuma likabanduka akapata shida mtoto za maisha. Kwa hiyo wito ni kwamba mtu anapojihisi ni mjamzito aende zahanati, aende kituo cha afya chochote kile akapime, na ikionekana mjamzito aanze kliniki. Sasa mwingine akamwambia nitaendaje changa hivi mpaka miezi 4 5 ndio nitaenda, lakini katikati inaweza kutokea shida yote hiyo. Moja. Pili, nimesema mimba imegawanyika kwa vikundi vitatu, vipindi vitatu, miezi mitatu mitatu. Kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo, yani kuanzia wiki ya kwanza wiki mpaka siku ya 12 pale, humo ndio viungo vya mtoto vinatengenezwa. Kwa hiyo kwenye hatari kubwa yani mtoto tumboni. Na hapo ndio mimba nyingi zinaharibika, ndio hapo mtoto anazaliwa na ulemavu na hawezi kupata shida yote. Vipindi vya hatari sana. Na nasibu sana kununua dawa bila kumwona daktari. Kwa sababu dawa kununua kiholela holela kuna shida sana, kwa sababu dawa nyingine zinaleta shida wakati wa utengenezaji wa viungo vya mtoto. Kwa hiyo nilikuwa tunazungumza eclampsia na preeclampsia. Hayo mengine nimeongea tu isipokuwa kimsingi kwamba eclampsia, shinikizo la damu la juu la mama mjamzito ni hatari kwa maisha ya mtoto aliyeko tumboni.
Preeclampsia inaweza kudhibitiwa, inaweza kugundulika mapema, inaweza kushughulikiwa, lakini kinachohitajika ni kufahamu, kuchukua hatua na kutafuta huduma ya afya mapema. Kwa mama mjamzito, clinic si miadi ya kawaida tu, Ni ulinzi wa maisha. Pima presha, angalia dalili, uliza maswali. Kwa familia na jamii tusaidiane. Afya ya mama ni msingi wa kizazi. Tuchukue hatua mapema, tuokoe maisha.